Majina naitwa Salamba Daudi Salamba, ndiye katibu wa Yanga tawi la Shinyanga mjini. Kuelekea ngao ya jamii, sisi kama Yanga tawi la Shinyanga mjini tumeamua kufanya mambo ya kijamii kwa sababu ni maelekezo pia kutoka klabu kwa maana makao makuu, kwamba tunakumbuka klabu ya kwanza kuwa na rais wa kuchaguliwa aliweza kutoa maelekezo kwamba nchi nzima tufanye matukio ya kijamii, tufanye kazi za kijamii, ambapo kimsingi Yanga kama tawi la Shinyanga mjini sisi tumeamua tuje katika hospitali ya rufaa mkoa wa Shinyanga kwanza kuwalenga watoto wadogo, kwa maana ya kwamba tumetoa misaada ya juisi, biskuti, sabuni na vitu vingi ikiwemo matunda. Lakini zaidi ya yote tumeona hapana, sherehe hizi kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, tukaamua tuje na kitu kinachoitwa keki. Tumeweza kukata keki na kuwalisha watoto ambao kimsingi wameweza kufurahia, wamepunguza maumivu kwa muda mfupi, lakini mwisho wa siku waendelee kufurahia maisha yao wakiwa katika hali ya uzima. Lakini lilo kubwa zaidi, tumeamua kupanda miti kwa ajili ya kuleta uhai, kutunza mazingira. Tunafahamu kabisa nchi yetu imezungukwa na ukame mwingi. Kwa hiyo ni katika juhudi tu za serikali kuhakikisha kwamba tunaunga mkono pia sisi kama wanamichezo kuhakikisha kwamba tunapanda miti kwa ajili ya kuleta kivuli, na faida za miti bado ni zipo nyingi. Lakini lilo kubwa zaidi na jema zaidi, tumekuja kutoa damu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawasaidia ndugu zetu ambao kimsingi ni wahitaji. Unafahamu kabisa uhitaji wa damu katika hospitali zote nchini, si Shinyanga tu, lakini sisi kwa upande wa Shinyanga tumeamua kuja hospitali ya rufaa kwa ajili ya kuchangia damu ili wale wote wanaokuja kwa ajili ya uhitaji wa damu waweze kupata damu.
Katika kuadhimisha kilele cha wiki ya mwananchi, sisi kama tawi la Shinyanga mjini tumefika katika hospitali ya mkoa ya rufaa ya Shinyanga. Leo ni beauty beauty. Leo kama sisi wakina dada tumefurahi sana kwanza, wamama kule wamefurahi sana kutuona wakina dada wa tawi la Yanga Shinyanga mjini. Leo tuna furaha kubwa sana. Yaani kikubwa hapa tunasubiri tu mechi ile yani. Tutambulishe wale wachezaji wetu, ndio kikubwa tunachosubiri yani. Tumuone Aziz Ki pale akifanya mambo Mayele ateteme kidogo, maisha yaendelee.
Naitwa Mohamed Juma Mlabu, ndiye mwenyekiti wa Yanga tawi la Shinyanga mjini. Leo tuko katika shughuli ya sherehe ya siku ya wiki ya mwananchi. Kwa hiyo sisi kama wanayanga tukafikiri ni vema tukaja hapa kutembelea hii wodi ya watoto, na tumekuja na zawadi zetu chache. Tunaomba sana kina mama ambao mko hapa kwa kuuguza watoto wenu, basi mtupokee na mpokee kile kidogo ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kuwaletea ili watoto wetu angalau wafarijike kwa siku ya leo.
Kwa jina naitwa Chibura Makorongo, mwanachama mpenzi wa Dar es Salaam Young Africa Manispaa ya Shinyanga. Nina furaha kubwa sana, nina furaha kubwa sana, narudia tena na tena. Wenye wivu wajinyonge. Yanga ina historia kubwa. Swala la kutoa misaada ni asili ya Mtanzania, na ndio maana wana Yanga siku zote wamekuwa bega kwa bega siku ya mwananchi, wanatoa huduma za jamii na kusaidia wananchi, kwa sababu wao wananchi na wale ni wananchi. Na dabi ya tarehe 13 wala sio swali wala sio jibu, bali itakuwa ni maajabu. Kunikuta mnyama ananifunga Yanga ni sawa na shetani akatoe ushauri wa kufanya ibada, kitu ambacho hakiwezekaniki kunifunga mnyama.
Jezi yetu ina rangi ya kijani na njano, inamaanisha maliasili, na sisi kama manispaa ya Shinyanga tunashiriki moja kwa moja katika matukio ambayo yanalenga kuboresha mandhari ya mji wetu, na tuna kampeni muhimu kabisa mahususi inaitwa Mtu na Mti. Kwa hiyo siku ya wananchi, siku ya leo tumefanya tukio la upandaji wa miti, ikiwa ni sehemu ya malengo ya serikali, ikiwa ni maagizo ya serikali kupanda miti 1,500,000 kila mwaka. Leo hii tumegusa sehemu kati ya malengo ambayo tumejiwekea. Ni wito wetu kwa jamii kuendelea kama ambavyo leo wananchi wamefanya hichi kitu, tuendelee na tuendeleze msingi wa uhifadhi na utunzaji wa mazingira kwenye maeneo ya kaya, na kipaumbele sasa hivi ni miti ya matunda pamoja na kivuli. Lakini pia tunatoa ujumbe kabla ya msimu wa mvua za vuli mwezi Oktoba, tunatarajia kabisa wananchi wako tayari. Kwa hiyo sisi kama manispaa ya Shinyanga tumeandaa miti ya kutosha, na sehemu ya miti ambayo tumeitoa siku ya leo ni kuonyesha kwa namna gani sisi tuko pamoja na wananchi katika kila matukio ambayo yanalenga kuimarisha na ustawi wa mji wetu wa Shinyanga. Niwapongeze sana wananchi, wananchi safi. Safi. Wananchi oye! Walichokifanya kinamaanisha na kinaonyesha taswira halisi ya wananchi wa Tanzania, uzalendo wa kweli wa kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba tunakuwa na maadhimisho ya kawaida, lakini tunafanya vitu ambavyo vinaweza vikadumu zaidi hata ya maisha ambayo tunaishi. Mtu na mti,
Mti na mtu.
Tena mno Pameja sana.
mno na mte.